Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Inland TV na Inland Media TZ popote ulipo. Basi nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi kwa kufuatilia matangazo yetu kupitia YouTube channel ya Inland Media TZ, lakini vile vile kule Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina hilo hilo la Inland Media TZ. Leo ni siku njema kabisa ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Timu nzima ya Inland TV imefika hapa katika jengo hili la ofisi kuu hapa Makongoro Mwanza kwa lengo la kushuhudia. Leo ndio siku ile ambayo sasa ya umwagaji wa zege kama unavyoona mtazamaji. Shughuli imeanza mapema sana kwa siku ya leo, imeanza majira ya saa 11 za alfajiri, nasi tukasema kwamba kwa siku ya leo basi tufike hapa kwa ajili ya kukufikishia kile ambacho kinaendelea kutokea hapa katika ujenzi wa ofisi kuu, na tumekuwa pamoja kuanzia mwanzo kabisa mwa ujenzi wa jengo hili, na siku ya leo pia kama unavyoshuhudia mafundi wako bize kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri kama kilivyopangwa. Na tumetazama pia katika vipindi vilivyopita tumezungumza na mafundi lakini pia mainjinia ambao wanahusika katika jengo hili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa kupitia kwenye ule mchoro, kwa sababu kila kitu kinakwenda kupitia ramani ambayo imeandaliwa. Na tumeshuhudia upande wa mabomba yamekaa vizuri, mafundi wamehakikisha kwamba mabomba yamekaa katika sehemu yake, lakini kadhalika na mafundi pia kwa upande wa umeme, maana kuna mafundi bomba, kuna mafundi umeme, kuna kila kitengo hapa. Kwa hivyo tukitazama pia katika shughuli ambazo zinaendelea hapa, inadhihirisha wazi kabisa kwamba huduma hii Mwenyezi Mungu ameendelea kuipa kibali, na tuna imani kabisa kwamba kwa ule muda ambao umepangwa kukamilika, kwamba ikifika wakati fulani jengo hili litakuwa limekamilika. Nasi basi tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuongoza ili basi mafundi ama mainjinia wakatekeleze kile ambacho wamekubaliana na ofisi za makao makuu. Mimi ni Samuel Chem kwa niaba ya mwenzangu Isaya Mahenge ambaye yuko nyuma ya kamera, tunahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vyema kabisa.
Naitwa Leonard Msobi. Ni mwenyekiti wa kamati ya uboreshaji maendeleo ya ujenzi wa ofisi ya makao makuu hapa Makongoro. Niko hapa site kwa siku ya leo kwa hatua ambayo tunaanza ya umwagaji wa zege ambayo tumeanza leo mapema alfajiri saa 11, tunaendelea nayo. Lengo letu ni kutumia siku mbili kwa ajili ya kumwaga hii silabu. Mungu akitujalia na hali ya hewa ikiwa nzuri, tumeanza leo, kesho tunategemea tutamaliza. Na mara tu baada ya kumaliza kazi ya uendeshaji wa umiminaji wa nguzo ambazo zitakuwa zimesimama kwa ajili ya maandalizi ya silabu nyingine, tutakuwa tukiendelea nazo. Wakati huo tunatarajia tuanze kazi ya usukaji wa boksi kwa ajili ya lifti, alafu tukishakamilisha, wakati tunasubiri siku 21 ya silabu yetu kukauka, tutakuwa tumeanza ujazaji wa tofali kwa ajili ya kugawa vyumba kwenye hii floor ambayo tunaimwaga leo. Na baada ya hapo maandalizi tena ya usukaji wa formwork nyingine kwa silabu inayofuata, tutaanza maandalizi. Kwa hiyo tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu kwa hatua zinazoendelea. Kama inavyoonekana mambo yanaenda kama jinsi ambavyo tumekusudia na Mungu anaendelea kutubariki. Tunawashukuruni sana mnapoendelea kutoa michango yenu kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Yes, baada ya kusikiliza mawili matatu kutoka kwa mtaalamu huyu ambaye pia yupo katika ofisi za AICT akihakikisha kwamba wanasimamia swala hili ili liende vizuri, tukapate basi nafasi pia kumsikiliza fundi bomba. Huyu ni fundi ambaye anahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri hapa katika kupata hizi setting za bomba. Yapi hasa ambayo anazungumza kiutaalamu zaidi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Daudi Ibrahima Kabadi. Ni director plumber, na kwa sasa hivi tumesha seti supply, yani tumetega katika slabu wamwage zege, na kwa unavyoona hapa tumetega bomba hizi za blue, hizi ni za kwa ajili ya maji machafu waste, Na hizi mara nyingi huwa tunazitega kabla, kwa sababu baadaye ukishamwaga zege baadaye kusiwe kuna bomoa bomoa sana. Na huwa tunazitega kabla kumwaga zege, ndio unaona tumeshatega. Na hizi za kijani ni za maji safi. Za maji safi tumetega moja kwa moja kusudi, na zimetoka moja kwa moja kwenye ducts iko kule nyuma ya jengo. Na kwa unavyoona hapa, hizi bomba hizi zimechungulia ni ziko hizi za chooni, zinaleta maji chooni, maji safi za kijani hizi. Na kwa pembeni utaangalia pia hizi ni hizo nyeupe hizo unazoziona nyeupe hizi ni choo. Tumetega hizi choo za kukaa kwa baadaye kusiwe kuna ile kubomoa au kutindua, ndio maana tumetega mapema kabla ya kumwaga zege. Na pengine kuna bomba fulani unaona zimetegwa katikati ya bimu hizi, hizo ni fire. Kwa baadaye kuna fire huwa zinazifunga kwa baadaye kishamaliza kujenga jengo. Na kwa unavyoona hapo umwagaji zege unaendelea. Kwa hiyo mara nyingi tunakaa kukagua bomba zisivunjwe. Unajua kwa mwaga zege sasa mara nyingi wanakuwa wakuwa bize bize na pukushani ni nyingi. Na kwa unavyoona pia kuna fire zile hozi fire zile za pipe tumezitega kule, kuna upande wa ngazi na pia katikati ya jengo. Mara nyingi jengo linapokuwa limepata shida ya moto, kunakuwa kuna fire ya kumwagilia kwa mkono mpaka fire waje wafike, itakuwa kuna mtani imeshatendeka kidogo.
Na baada ya kupata mawili matatu kutoka kwa fundi bomba, basi ni wakati mzuri sasa wa kumsikiliza. Huyu ni mchungaji lakini pia ni mtaalamu wa masuala haya ya ujenzi, na ikumbuke kwamba amekuwa na uzoefu kidogo sasa kwa miaka kadhaa baada ya lile kanisa la AICT Buzuruga kuwa limejengwa, naye pia amehusika kwa namna fulani. Yeye atajitambulisha jina lake na atatuambia kuhusiana na kile ambacho tunakitarajia katika jengo hili.
Mimi naitwa Mchungaji Samuel Lupilia, ni mchungaji wa kanisa la AIC African Church Tanzania Makongoro. Niko Makongoro sasa, lakini ni board of trustee, member of board of trustee ya AIC Tanzania. Tunamshukuru Mungu tuko hapa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na mradi huu tunamshukuru Mungu kwa sababu ulikuwa umesimama muda mrefu kabisa, lakini umefika wakati wa Mungu kusimama sasa yeye kukamilisha mradi huu. Ni mradi mkubwa kabisa wa kumtukuza Mungu. Sasa unaendelea kufanyika vizuri zaidi. Huku tuko juu sasa floor, tunaanza floor hii ya pili, lakini Bwana ni mwema, watu wamejitoa, Wakristo wamejitoa kwa kazi za Bwana na mali zao, na sasa tunaona matunda na matokeo yake haya. Kuna mafundi huku juu wanafanya na sasa wanamwaga slab ili tuendelee kusonga mbele katika kukamilisha jengo hili. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu Biblia inatuambia kabisa kwamba Zaburi ya 127 inasema Bwana asipojenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, walindao wanakesha bure. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kulala na kula chakula chenu cha tabu, yeye humpa mpenzi wake usingizi. Na maana kwamba tumemshirikisha Mungu katika ujenzi huu. Ana sifa ya kujenga, ana sifa ya kulinda, ana sifa ya kuwatia nguvu wateule wake kabisa ili wafanikishe makusudi yake. Na tuko hapa tunamshukuru Mungu, viongozi wa kanisa kwa umoja wetu tumehamasishana Tanzania nzima ya kanisa la AICT tufanye tukamilishe jengo hili, na tunaona kabisa waziwazi kwamba Mungu anafanya mwenyewe. Tunaona mnavyoiona kazi hii inaendelea, na tuna imani kabisa itakamilika na Bwana atatukuzwa kwa sababu ni kazi ya Bwana. Kuhusu mambo ya ujenzi haya, Mungu ni mwema. Na uzoefu kidogo katika ujenzi huu kusimamia mambo kama haya. Nilisimamia huko Buzuruga, kanisa la AIC Buzuruga, tulikuwa tunajenga na pale ni gorofa, kanisa kubwa lenye kuingiza watu 2000. Tulianza msingi kabisa na mpaka kukamilisha jambo hili. Tuliona ule moyo wa ushirikiano, moyo wa kutafuta uso wa Bwana. Ni vizuri kabisa kwamba ujenzi kama huu, maombi, tunakuwa na maombi ya kumtafuta Bwana uso wake, maombi ya kufunga, maombi ya kawaida, kwa sababu tunaamini kama sisi Wakristo kwamba yeye ndiyo mjenzi mkuu. Na kweli Buzuruga tulifaulu tukamaliza, na sasa watu wanamwabudu Mungu na kumsifu Mungu katika jengo hilo. Tumekuja hapa Makongoro na vile vile tukaibuka ujenzi huu wa kukamilisha jengo hili ambalo waasisi wetu walilianzisha jambo hili, na lilikuwa limekaa kwa muda mrefu kama miaka 30 hivi. Umefika wakati wa Bwana sasa. Ukifika wakati wa Bwana, tunaona sasa Mungu anafanya mwenyewe, anajenga na anafanya, na tunaona sasa kazi inaendelea vizuri kabisa, na watu Wakristo wa AIC nzima kabisa wanafanya kazi hii, wanatoa michango yao.
Na tumeunda kamati maalum ya kitaifa ambayo imejumuisha karibu dayosisi zote, wawakilishi wapo, ambayo sasa itakuwa inaratibu kukamilisha jambo hili. Na kwa sababu tunamtanguliza Bwana katika ujenzi huu, tunaamini kabisa kwamba kazi hii itakamilika na itakamilika kabisa na Bwana watamtukuza Mungu. Katika eneo hili la mission hapa tuna maeneo mawili ya ujenzi. Tuna jengo hili ofisi kuu, na katika kanisa la AIC Makongoro pale tumeanzisha ujenzi wa cathedral na unaendelea vizuri tu, na tunaamini kabisa majengo haya au ujenzi huu utakamilika na Bwana atatukuzwa kwa sababu ni Mungu anayetenda. Wito wetu ni tunaendelea wa AIC popote walipo, basi ushirikiano uendelee kabisa, mnyororo usikatike, ili tufikishe lengo hili la Mungu. Mungu atatukuzwa na atainuliwa kizazi baada ya kizazi kinachokuja. Kabla Yesu hajaja, sisi tunaohangaika kujenga huku na kamati hii na watu hao hawatakuwepo. Kitakuja kizazi kingine tu ambacho kitamtukuza Mungu katika maeneo haya na kumtumikia Mungu katika majengo haya. Kwa hiyo tuwe na moyo wa kujitoa kabisa. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, tunaamini hivyo, na tuna imani kabisa kwamba mradi huu utakwisha na Bwana ataujenga na ataendelea kuimarisha katika maisha yetu. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba tumtumikieni Mungu tu kwa mali alizotupa. Sisi Wakristo, ajenda yetu au kazi yetu ni kumtumikia Mungu na mali zetu ambazo Mungu ametupa. Kwa hiyo tunaomba Wakristo wa AIC popote na wale marafiki zetu na wengine ambao wanapenda kutuunga mkono, basi tunawakaribisha ili tukamilishe mradi huu ambao kabisa umekaa kwa muda mrefu, na sasa wakati wa Bwana umefika, na tunaamini kwa sababu Bwana anajenga na Bwana analinda, kazi itakamilika vizuri kabisa na Mungu atatukuzwa.
Mtazamaji wa Inland TV na Inland Media TZ, basi hiyo ilikuwa ni taarifa kutoka hapa katika jengo la ofisi za makao makuu hapa Makongoro Mwanza, na tumekufikishia taarifa hiyo na tuendelea kukujuza kila ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea hapa. Na kwa siku ya leo kama ambavyo nimekufahamisha na kama ambavyo umeona, tukio zima ni kwamba zoezi linaendelea la umwagaji wa zege, na sisi basi niseme tu kwamba hatuna la ziada hapa, na tuendelea kukufahamisha zaidi taarifa zaidi na zaidi kutokea hapa katika jengo la ofisi za makao makuu. Mimi ni Samuel Chem kwa niaba ya mwenzangu Sama Henge, basi tukutakia wakati mwema.